Uhusiano wa kisiasa wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na umoja wa chama cha Jubilee umekuwa suala la mijadala tangu uamuzi wa rais kushirikiana na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Wengi wametabiri mpasuko ndani ya chama tawala, huku kila tukio na mkusanyiko wa viongozi wa chama cha Jubilee ukitupiwa jicho la karibu na kufanyiwa uchanganuzi.
Kwenda hadi.
Mikutano ya Jubilee wikendi hii haikuwa tofauti. Naibu wa rais alikuwa eneo la Sogok, kaunti ya Narok, na alionekana kughadhabishwa na ripoti za kuwepo kwa nyufa ndani ya serikali ya Jubilee.
Sisi hatujatupa mbao na hatujapoteza network. Sisi tuko chonjo na tuko rada na tunajua tunaelekea wapi.
We are one thing and we will move together as one. Mpaka 2050 huko, wacha ipata 2022.
Mshale wa kisiasa wa William Ruto unalenga Ikulu mwaka wa 2022 na hapo ndipo mdahalo upo. Ndani ya Jubilee, mjadala kuhusu nani atakayemsaidia kubeba bendera wakati wa kinyang'anyiro cha urais unazidi kuchacha.
Tusiambiane uongo. Misukosuko iko kidogo kidogo.
Aliyekuwa mgombea ugavana wa Nairobi mwaka jana, Peter Kenneth, amealikwa katika meza kuu ya chama cha Jubilee. Hii leo alikuwa mgeni wa heshima katika harambee huko Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu. Baadhi ya Wakenya wanasema kualikwa kwa Peter Kenneth Jubilee na upande unaoegemea naibu wa rais William Ruto ni ishara anatupiwa jicho kama mmoja wa viongozi wanaoweza kuwa mgombea mwenza wa Ruto mwaka wa 2022 na ni dalili za ufa Jubilee.
Na leo amekuja na natasema hapa kinagaubaga ya kwamba yuko katika pande ya Ruto ndani ndani.
Kama wewe mnasalimiana kila siku, hii mambo ya mtu amesalimiwa once unaanza kupanic, tuache.
Kwa viongozi wa Jubilee, ripoti za kuwepo mgawanyiko ni propaganda zinazolenga kusambaratisha umoja wa chama tawala. Kiongozi wa NASA Raila Odinga ndiye wa kulaumiwa eti.
Msipoteze wakati yenu kujaza maneno kwa magazeti.
Hiyo salamu kufika ndani imebadilika sasa, imelete kumbe iko na dawa ingine huko ndani, iko na sumu.
Enoch Sikolia, Nipashe, Jumapili.